Ishu ya Mbrazili Yanga ipo hivi. Wakati zikisalia siku 20 kabla ya dirisha kubwa la usajili hapa nchini halijafungwa, inaelezwa kwamba uongozi wa Yanga umefanya mazungumzo na Singida Big Stars kwa ajili ya kumsajili striker raia wa Brazil Dario Federico da Silva Jr. Yanga ambayo kuelekea msimu wa mwaka 2022-23 imejiimarisha kwa kusajili wachezaji watano pekee wapya wa kimataifa, inahitaji kumwongezea Mbrazil huyo ambaye hivi karibuni ametambulishwa kunako kikosi cha Singida Big Stars. Chanzo chetu kutoka Singida kimeliambia Sport Extra kuwa timu hiyo inamhitaji Dario haraka iwezekanavyo kabla ya usajili kufungwa. Mtoa taarifa huyo aliongeza kwamba Yanga wanataka katika dili hilo kubadilishana na wachezaji wamtoa Jesus Moloko kwenda Singida kisha wamchukue Dario, ingawa mabosi wa Singida wao wanamtaka Heritier Makambo. Na nukuu alichokizungumza hapa: kuna uwezekano mkubwa kabisa ukamuona Mbrazil wetu Dario akajiunga na Yanga kwa makubaliano ya kubadilishana na wachezaji. Sisi tulikuwa tumevutiwa zaidi na Makambo, ingawa Yanga wao wanataka kutupatia Moloko na kiasi cha pesa. Kimsingi kama Yanga atakubali kutupatia Makambo, tupo tayari hata muda huu, maana tunaona anaweza kufiti kwenye kikosi chetu kuliko huyo Moloko, kilisema chanzo hicho. Sport Extra lilimtafuta mtendaji mkuu wa zamani wa Singida Big Stars Muhibu Kano, ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa masoko na fedha, ambapo alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: taarifa za sisi kubadilishana na wachezaji na Yanga ni tetesi. Hapa ninapoongea na wewe, wachezaji wetu wote wapo kambini wanaendelea na mazoezi. Sasa habari ya nini kitafanyika, nadhani hayo mambo yatatolewa taarifa muda wake ukifika, alisema Kanu. Aziz Ki apewa programu maalum Yanga. Zikiwa zimesalia siku kadhaa kabla ya kuwavaa Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii utakaopigwa siku ya Jumamosi, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameibuka na kuweka wazi kuwa amewapa programu maalum masta wa timu hiyo akiwemo Stephane Aziz Ki ili kurekebisha makosa yao na kuhakikisha wanakuwa tayari. Yanga Jumamosi katika kilele cha wiki ya Mwananchi walikubali kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya Vipers ya Uganda, mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kipigo hicho Jumamosi, Yanga sasa wanajiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo atakuwa wenyeji wa Simba Jumamosi ya wiki hii. Akizungumza na Champion, kocha Nasreddine Nabi amesema kwamba, na nukuu alichokizungumza: kwetu mchezo wa Jumamosi ulikuwa kipimo kizuri kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Nafahamu kuwa mashabiki wengi wa Yanga walitamani kuona tumeshinda Jumamosi kwa kuwa ilikuwa siku muhimu kwao, lakini kiuhalisia kwetu matokeo ya mchezo ule hayakuwa na umuhimu sana, bali kuangalia maendeleo ya kikosi. Tumeona ni kipi ambacho wachezaji wetu wamekipokea katika siku takriban 10 za kwanza ambazo tulikuwa kambini. Tumetoa programu maalum kwa wachezaji wote ili kufanyia kazi mapungufu yote ambapo tuliyaonesha, na naamini tutakuja tukiwa tofauti sana siku ya Jumamosi kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu, alisema Nasreddine Nabi. CAF yaweka mabilioni ya pesa Super League. Historia mpya ya soka Afrika imeandikwa Jumatano kwenye ardhi ya Tanzania jijini Arusha kufuatia kutangazwa rasmi kwa mashindano maalum ya Africa Super League ambayo yanatarajiwa kuanza Agosti 2023, huku vigogo wa Tanzania Simba na Yanga wakiwa kwenye mtego mkubwa wa ushiriki wao. Haya yalijiri katika mkutano mkuu wa shirikisho la soka Afrika CAF unaofanyika Arusha na kuhudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo rais wa FIFA Gianni Infantino. Taarifa ya shirikisho la soka Afrika CAF, ambao ndio wanaratibu maandalizi hayo, inaeleza kuwa wanaanzisha kwa lengo la kutengeneza na kukuza thamani ya mchezo wa soka kupitia uwekezaji na wadhamini kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya soka Afrika. Jumla ya zawadi ya mashindano hayo zina thamani ya dola milioni 100 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 232 za Kitanzania, huku mshindi akivuna dola milioni 11.6 Ni zaidi ya shilingi bilioni 26.8 za Kitanzania. Shirikisho mwanachama wa mashindano hayo watavuna dola milioni 1 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania kwa mwaka, huku zaidi ya bilioni 116.6 zitatengwa kwa ajili ya kusapoti soka la vijana na wanawake. Mashindano hayo yanatarajiwa kushirikisha timu 24 kutoka mataifa 16 Afrika, ambapo washiriki watatoka kwenye kanda tatu na kila kanda itatoa timu 8. Timu 7 kati ya hizo zitachaguliwa kulingana na mafanikio yao katika orodha ya ubora wa CAF kwa miaka 5, huku timu moja ikipata nafasi kutokana na ukubwa wa soko la mashabiki wake na uthabiti wa uwekezaji walionao. Msimu wa kwanza ya ligi hiyo inatarajiwa kuanza Agosti 2023 na kumalizika Mei 2024. Jumla ya michezo 197 itachezwa, ambapo kwa timu moja itacheza michezo 21 mpaka kufanikiwa kufika fainali.